Kati ya mgombea wa urais Mwangi Wa Iria na tume huru ya mipaka IEBC inaendelea siku moja tu baada ya gavana huyo kupoteza nafasi katika orodha ya wagombea wa kiti hiki hata baada ya kupendekezwa na chama chake cha Usawa. Gavana huyo hii leo amezitembelea afisi za tume hiyo akizua fujo katika jengo la Anniversary hapa jijini Nairobi, akidai apewe ufafanuzi ni kwa nini tume hiyo haikuthibitisha ufaafu wake kugombea kiti cha urais. Senge Susi na uketo wa taarifa hiyo.
Nyinyi, we are suing you.
Mvutano kati ya tume huru ya uchaguzi na mgombea wa kiti cha urais Gavana Mwangi Wa Iria wazidi kuchacha. Hii ni baada ya Wa Iria kufika katika afisi za tume ya IEBC kwa fujo akitaka kikao na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati.
Nasema mimi nimetafuta Chebukati forever.
Siku moja tu baada ya tume huru ya uchaguzi na mipaka kumtema Wa Iria katika orodha ya wagombeaji wa kiti cha urais katika uchaguzi wa Agosti 9, sasa gavana huyo anasema kuwa kutothibitishwa kwake ni kinyume na sheria kwani aliwasilisha stakabadhi zote zilizohitajika kwa wakati ufaao. Zaidi, amekashifu tume hiyo kwa kumtoa nje ya orodha kwa madai ya kuchochewa kisiasa.
I am giving all my signatures and they are admitted and have a receiving document, and then some madman says they are not there. Because when they are there, they are there for sale. Huh? Yeah, they are used to top up people who can cough something. Guys, we can't run a nation like this.
Gavana Wa Iria ambaye ni mgombea wa kiti cha urais kupitia tiketi ya chama cha Usawa kwa Wote ameapa kumtafuta Chebukati hadi pale watakapoandaa kikao cha kumwelezea ni kwa nini alitemwa.
In peace, niseme mimi nimekosa huyu mzee na niliambiwa na serikali ya Kenya na katiba, he's my returning officer. Lakini amenihepa na nimemkosa na sitaki fujo. Nataka sasa kama familia wamwambie ajitokeze.
Kando na gavana Wa Iria, mwanamuziki Reuben Kigame na Profesa George Wajackoyah pia walikosa kuidhinishwa hapo jana kwa madai kuwa hawakufikisha mahitaji yaliyohitajika na tume ya uchaguzi. Mchakato huu ukitarajiwa kuendelea siku ya Alhamisi, Wa Iria amewasihi wagombea wenza kuungana ili kukomesha uozo anaotaja uko katika IEBC, akidai kutokuwepo kwa uwazi katika mchakato unaoendeshwa. Ni mizozano inayo kuendelea huku kila upande ukidai haki, ila ni wakati tu utaamua iwapo wote watapata haki au la. Senge Suzy, Look Up TV, Nairobi.